Tarehe 16 wao wanakuwa wanapiga kichwani.
Kichwa kipi?
Yaani wanasema kwamba wamewafunga lakini bado wanapumua. Kwa wanapiga kichwani.
Sasa ndio nataka nijue kichwa kipi.
Ah, hiki cha juu.
Amekwambia hicho?
Au? Kwani kuna kichwa kipi? Kuna zaidi ya kile tunachokijua.
Binadamu.
Wanasema kichwa chenye akili,
Nyinyi ndio mnadavua.
Lakini wamesema wanapiga kichwani.
Sasa tungejua kichwa kipi ili tuweze kujiandaa na mashambulizi hapa. Kwa hiyo kawaulizeni tena. Mnapiga kichwani sawa. Mnapiga kichwa kipi?
Kwa sababu
Bila shaka sitaki.
Walisema hivi wanapiga kichwani. Sasa chenye kipaa wakataja kichwa.
Basi kama chenye kipara kama umekijua eh? Kwa hiyo ndo anapiga hicho. Sawa. Sawa.
Wanakipiga kirahisi kweli.
Sio rahisi. Sio rahisi, sio rahisi. Kwa msingi sana Zubeir na Msabaha, swala lako zuri. Zuri mno kwa kweli. Kikweli ni kwamba hatuwezi kukubali kuvaa jezi hii bora alafu tusiwe na matokeo bora. Hilo hatuwezi kukubali hata kidogo. Jezi hii bora itakwenda na matokeo bora na itakwenda na ubingwa msimu huu tukianza na tarehe 16. Itakuwa ni fedheha. Yani wanasema uoga afu usiende mjini, kitu ambacho hatuwezi kukubali. Tutapambana kwa nguvu zote. Bana, watu wanunua jezi bana. Faza. Bana kwema. Naona umeshachukua mnyama wako. X3 hiyo. Lazima muhimu sana. Mambo Mambo ya Goba Sportswear hayo.
Kuchukua kwa ajili ya kusafiria. Ni mtoko wa safarini ana.
Abida.
Ndio.
Bana.
Sawa kabisa.
Umeona mnyama ulivyokubali huo?
Kabisa. Umekaa vizuri kabisa. Simu yako tukupige picha na. Okay.
Unasafiri eh?
Nasafiri.
Unaelekea wapi?
Naelekea Manyara.
Unaelekea Manyara. Simba Day hautakuwepo.
Ndarudi Jumamosi.
Basi.
Nitakuwepo.
Umeshascan
Sio kwa ajili ya mechi, hata safarini unavaa. Au sio? Kabisa kabisa. Kwa ulikuwa na kiu kuupata. Sana sana. Sasa nisiondoke kabla sijaipata.
Hongera sana bana, tunakushukuru.
Pamoja sana. Jezi kali sana bwana.
Umependeza. Yes, mafuta hatari hiyo. Sasa upate rangi zote tatu.
Tatu. Sawa.
Zote tatu.
Nikirudi nachukua zingine tena.
Chukua nyingine. Bana, nashukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Kila la heri.
Uzuri wa hii jezi.
Tayari. Asanteni sana.
Hata ukiwa mzee automatic unaonekana kijana. Yule mtu mzima. Lakini baada ya kuvaa ile jezi anaonekana kijana. Na zile jezi ukizivaa vizuri zinafuta hadi mvi. Nakwambia. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna jezi nzuri alafu hatufanyi vizuri kiwanjani. Tunataka tuwe na jezi nzuri tupate na matokeo mazuri. Na matokeo mazuri yanaanza kwenye mechi tatu za mwezi Septemba. Kwa maana tarehe 10 kwenye Simba Day tupate matokeo mazuri. Tarehe 16 kwenye Ngao ya Jamii tupate matokeo mazuri. Tarehe 20 kwenye mechi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika tupate matokeo mazuri. Na mimi naamini kwa kikosi tulichokuwa nacho na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Sioni wa kutuzuia, na hii jezi lazima ipate heshima yake.
Wametangaza wanaanza wanapiga kichwani eti. Kuanzia tarehe 16 wao wanakuwa wanapiga kichwani.
Kichwa kipi?
Yaani wanasema kwamba wamewafunga lakini bado wanapumua. Kwa wanapiga kichwani.
Sasa ndio nataka nijue kichwa kipi.
Hiki cha juu.
Amekwambia hicho?
Au? Kwani kuna kichwa kipi? Kuna zaidi ya kile tunachokijua.
Binadamu.
Wanasema kichwa chenye akili, wabaya watu.
Nyinyi ndio mnadavua.
Lakini wamesema wanapiga kichwani.
Sasa tungejua kichwa kipi ili tuweze kujiandaa na mashambulizi hapa. Kwa hiyo kawaulizeni tena. Mnapiga kichwani sawa. Mnapiga kichwa kipi?
Kwa sababu
Bila shaka sitaki.
Walisema hivi wanapiga kichwani. Sasa chenye kipaa wakataja kichwa.
Basi kama chenye kipara kama umekijua eh? Kwa hiyo ndo anapiga hicho. Sawa. Sawa.